Naitwa Johannes John Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna mada nzuri sana ambayo nimeiandaa na tunaenda kushare wote. Leo tuna mada inayosema hivi kwamba mwanaume akikuonesha haya sita, jua hakufai hata kwa dawa. Kwa hiyo unapofanya haya mambo sita, basi atakufaa na atageuka, atakupenda hadi mwenyewe ushangae, hivi ni huyu mwanaume ambaye alikuwa hafai kwenye maisha yangu? Hivi ni huyu mwanaume ambaye nilikuwa nimeshapoteza subira kabisa kwamba hawezi akabadilika hata siku moja. Kumbuka kwenye maisha ya hapa duniani, ukiweza kucheza vizuri na akili ya mwanaume, ukaweza kutengeneza mazingira ya kumbadilisha, hakika utapendwa na yule mwanaume ambaye ulikuwa haudhani. Hii topic ya leo inazungumzia nini haswa? Inazungumza kwamba kuna vitu fulani fulani mwanaume atakufanyia ndani ya mahusiano hadi wewe mwenyewe ushangae useme, huyu mwanaume kamwe siwezi kaendelea naye, siwezi nikakubaliana na hichi kitu, siwezi nikampa nafasi tena, hafai kabisa kwa namna yoyote. Lakini mimi nataka nikwambie kwamba yule yule mwanaume ambaye unaona hafai, hakuthamini, hakujali, hakufanyii yale mambo ya kuonesha upendo, ukiweza kuzingatia siri hii na ukamfanyia haya mambo ambayo naenda kukuelekeza, basi nakupa uhakika atabadilika na atakupenda. Utashangaa mwenyewe ujiulize, hivi ni huyu au ni mwingine? Hebu tuende moja kwa moja kwenye video ya leo. Sifa ya kwanza kabisa ya mwanaume ambaye hakufai hata kwa dawa ni yule anayehisi hakubariki kwa namna yoyote, yani he don't feel appreciated. Huyu ni pale tu kwamba yupo ndani ya mahusiano, lakini kuna vitu, kuna vitabia fulani fulani anavyovionyesha, aidha kuanza kuchukia ovyo, kuanza kutenga ovyo, kutokuhudumia, kuleta vitabia vya ajabu eti kisa hakubariki kwako. Sasa kuna mambo na kushauri yafanye haya, hakika atabadilika, ataanza kuhisi anakubalika ndani ya mahusiano, na kishahisi anakubalika ndani ya mahusiano, basi atakufanyia kila kitu unachokihitaji kwenye mahusiano. Kitu cha kwanza ambacho nakushauri dada yangu mfanyie mume wako ni kutambua hata yale mambo madogo anayoyafanya. Inawezekana kuna vitu vidogo vidogo huwa anakufanyia ndani ya mahusiano, unahisi kwamba hivi ni vya kawaida, lakini ukiwa unavitambua, unavithamini, basi ataanza kubadilika. Lakini pia mshukuru mara kwa mara. Kwa ni mwanamke ambaye anapenda kumshukuru mara kwa mara, hata mambo madogo akikufanyia, we mshukuru tu, utambadilisha kabisa. Lakini pia mwambie kuwa yeye ni shujaa na ni bora kwa kila wakati. Lakini pia msifie hata kama kavaa kawaida. Inawezekana ni shati nyeupe tu, unaona haina mvuto wa juu sana, lakini msifie, mwambie umependeza na kuona kiatu chako kimekukaa vizuri, sura yako imekukaa vizuri. Hii itabadilisha ile mindset na aonekane kwamba yes, anakubalika. Lakini msikilize kwa macho yako anapokuwa anaongea, basi kwa attentive, mwangalie usoni. Hapa ataonesha kwamba yes, unamdhani, unamjali, lakini pia anakubalika. Lakini mhudumie vizuri, mhudumie, mtengenezee chai, mletee mezani, mwandalie chakula, mwekee pale. Kwa hiyo ile mentality ya kuhisi kwamba hakubariki itaondoka na atakupenda sana. Lakini msalimie asubuhi, mchana, jioni, mtumie message za kumtakia kazi pia, na lakini pia mtaje jina mkiwa kwenye mazungumzo. Ukishasema hello my dear fulani, labda hello my dear Mwajuma, I mean Juma. Kwa hiyo hii itaonyesha ile mindset kwamba yes, anakubalika na anatambulika. Lakini muoneshe kuvutiwa naye. Ukiwa unamwangalia, mwangalie kimahaba, lakini pia mtext kwamba oh, nimekumisi sana mpenzi wangu. I don't know, I cannot love, I cannot live without you. I feel so much love, so much passion to you. I feel, oh my God. Ukiwa unamwambia maneno hayo ya kuonesha kwamba umemisi sana, atakupenda sana. Lakini mkisi na kumhagi mara kwa mara. Lakini sifa mbaya ya mwanaume ambaye hakufai hata kwa dawa ya pili, unakuta hayuko na wewe kihisia. Mwanaume ambaye hayuko na wewe kihisia hahisi maumivu yoyote, kwanza ya kuwa mbali na wewe, ya kukutukana, kukushusha thamani, kukudhalilisha.
Kwa hiyo sasa, ili umtengeneze awe mwanaume ambaye yuko na wewe kihisia, ili awe ni mwanaume wa thamani kwako, basi mfanyie haya. Ongea naye mara kwa mara, Mpigie simu, muulize kuhusu siku yake imeendaje, lakini msikilize anachoongea. Akiwa anakuambia jambo, msikilize, usimpuuze. Hata kama amekuambia kitu cha kawaida, usimpuuze, msikilize. Lakini cheka, tabasamu na ufurahi. Uwe mwanamke ambaye anatabasamu kila wakati, lakini jali kile anachopitia. Inawezekana anachopitia wewe kwako haukipitii na haukione ni kitu cha na ukione ni kitu cha ajabu, lakini unapo feel kwamba anapopitia changamoto fulani, unakuwa naye kihisia, unamwambia oh my dear, pole sana kwa hichi kitu kilichokutokea na mimi naumia. Sasa inaonyesha kwamba jinsi unavyomjali na yeye ataanza kulipa hiyo gharama. Lakini pia onesha kuumia kwa ajili yake anapopata hasara, anapopitia changamoto, imuonesha na wewe umeguswa, hata kama hauhusiki ndani kwa ndani. Usiete yale maumivu yakaingia moyoni mwako na kuumiza, japo muoneshe kama unajali kile kitu anachopitia na una feel sorry kwa ajili yake, hata kupenda, hata kujali na kuthamini. Lakini sifa mbaya ya mwanaume ambaye hakufai hata kwa dawa ya tatu ni unashangaa kila mara ameboreka na hayuko na mudi, yani amekaa amejikunyata, unashangaa amekata tamaa kabisa na maisha. Sasa mwanaume akiwa hivyo, ina maana hakupi ile feeling ya love, hakupi ile tamaa ya furaha kwenye maisha yako, au hisi kama na wewe una furaha au una nuru kwenye maisha. Kwa hiyo mwanaume wa hivyo hafai kabisa. Ili uweze kumbadilisha na kumfanya au mwanaume wa thamani, mfanyie haya. Kwanza kabisa mfanyie surprise ya vitu anavyovipenda kila wakati, lakini mlete kinywaji anachokipendelea. Kama anapenda wine, anapenda soda, anapenda kinywaji fulani, basi mletee. Lakini angalia sinema naye zile zinazofurahisha na kuchekesha, lakini toka naye mkiwa wote. Lakini mtumie SMS za kuonekana kwamba umedata kwa ajili yake. Unaweza mtumie, oh my dear, I miss you, I miss the moment. Mtajie ile moment ambayo mlikuwa mnafurahi wote, mna share kitu kizuri, mtumie. Lakini pia mwachie ujumbe mlangoni, kama unatoka au ametoka, mwachie, oh my dear, I miss you, nitakumisi. Kwa hiyo unapomtumia ujumbe ukamwachia kanoti fulani mlangoni mwake, basi kataonesha hisia, kataonesha upendo na atabadilika yule mwanaume. Lakini sifa mbaya ya nne ya mwanaume ni yule ambaye hajitambui, hajijali wala hajithamini. Kuna wanaume ambao hata kufua kwao ni shida. Wanaume ambao hathamini maisha yake, hafocus kabisa maisha yake, hana ndoto, hana malengo, yeye ni mzee wa kuzurura tu mitaani, amekaa tu vijiweni, anapiga story, ana connection na watu wa ovyo. Sasa ili uweze kumbadilisha, mtambue, mwambie atambue thamani yake. Kwa kufanya nini? Msaidie kufanya jambo ambalo linaboresha maisha yake. Una uwezo wa kumwambia, oh my dear, unajua sasa hivi ni kipindi fulani, tukifanya 1 2 3 basi tutakuwa wa thamani hivi. Ukiwa unamsaidia basi atabadilika na atakuwa wa thamani. Lakini sifa mbaya ya tano ni mwanaume ambaye anawaza mambo hasi muda wote. Kila muda unashangaa amekata tamaa, kila muda anaonekana na huzuni, kila muda ni mgomvi, kila muda anakusengenya, kila muda anakutukana, kila muda anakudhalilisha. Sasa huyu ni mwanaume ambaye hafai kabisa kuwa naye, lakini unao uwezo wa kumbadilisha kwa kuanza kumtengenezea mawazo chanya. Kwanza kwa kumtamkia maneno mazuri, kumuonesha upendo, lakini kumjali, kumthamini na kumbadilisha taratibu, na hakika atabadilika na atakuwa wa thamani kwenye maisha yako. Lakini sifa mbaya ya sita, unashangaa amepoteza ukaribu kwako, yani kimwili, kihisia, kimawazo. Hataki tena kufanya sex na wewe, hataki tena kukisi, hataki tena kuhagi, hataki tena kukupa maneno matamu na ya mahaba. Sasa ukimwona ni mwanaume wa hivi, jua ameshapoteza Mvuto kabisa kwako. Sasa ili uweze kumbadilisha, hebu anza kutengeneza mazingira mazuri ya tendo la ndoa. Kuwa mtundu, kuwa mbunifu, kuwa ni mtu anayejipenda, anayejijali, anayejithamini, anayejiweka vizuri, anayevaa vizuri, anayependeza, ili akikuona aanze kuwa na hisia za kimapenzi juu yako, aanze kuvutiwa na wewe tena, aanze kuhisi kukutamani, kukutongoza upya. Ukimtengenezea mazingira ya haya, basi mwanaume huyo atabadilika, atakuwa mwanaume anayefaa, atakupenda, atakujali, atakuthamini. Nafanya haya kwa sababu kumbuka, mpo kwenye mahusiano. Ukiweza kumwacha apotee kabisa, basi utampoteza yule mwanaume, na kuingia ingia kila mara kwenye mahusiano ni jambo baya. Unatoka na huyu, unaingia kwenye mahusiano na huyu, utachoka, utapoteza focus, utapoteza thamani, lakini pia utawatesa wale watoto kama mlikuwa mmeshapata watoto. Bali mtengenezee mazingira ya thamani mpenzi wako, mbadilishe mpenzi wako, akupende, akujali, akuthamini kama mwanzo, na maisha ya mahusiano yenu yawe mazuri sana. Mimi naitwa Kocha Johannes John, na kama umependa video hii basi usisahau kushare, kulike, kucomment. Lakini jambo kubwa la msingi ni kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata kila kinachoendelea kwenye channel hii. Nawapenda sana. Napenda muwe na mahusiano mema, muwe na mahusiano mazuri, pia waume zenu, wake zenu wawe ni wazuri, wapendeze, lakini pia wawajali na kuwathamini. Naitwa Kocha Johannes. I love you so much. Thank you for watching.